No, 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 no.
Utanitoa wewe, utanitoa roho.
Sikia basi.
Una nini? Una nini? Tushagombana.
Ah, si unisikilize basi.
Nini sasa tatizo? Ah, nakusikiliza, sema nini?
Unakumbuka juzi nilikwambia mke wako ana tabia gani? Ukanibishia mpaka ukataka kunipiga.
Wivu utakuwa mwanamke. Wivu utakutoa roho.
Sikia sasa nikwambie. Sasa leo nataka ukajione kwa macho, kwa sababu mimi nikiongea mke mdogo naonekana nina mdomo. Leo twende ukaone.
Nini sasa nikaone?
Si twende?
Wewe mwanamke, nikaone. Sogea hapa. Sogea hapa. Yaani wewe mwanamke nitakuja kukutoa roho mimi kwanza wewe mimi nitakutoa roho.
Si umtoe na wewe unaongea tu kumtoa roho.
Alafu kumbe mimi ndo maana sikuwasikiza wazazi wangu. Yaani ningewasikiliza mimi. Ningewasikiliza. Haya yote asingetokea. Ningeoa mwanamke mmoja mimi. Ah, ningekuwa nanenepa tu sasa hivi. Kwanza mwanamke wangu kwanza leo huyu. Njoo mama, njoo. Njoo. Sitaki majangili, majambazi mimi siyataki.
Hebu sikiliza nikwambie we baba, upo eh? Uwezo wenyewe wa kumiliki wake wawili huna. Tamaa tamaa tu kwenda kuoa wake wawili, uwezo wenyewe huna. Baba samahani, subiri wenzio wakusaidie.